Twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili? Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Sita, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Mungu nasema asante kwa ajili ya maneno haya. Basi Bwana ukapate kuyavuvia Roho wako sasa, ili kila mmoja aliyoko mahali hapa akaweze kupokea kile ambacho Roho wa Mungu unakwenda kutufundisha mchana huu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Amen.
Haleluya. Tunaweza kukaa. Tukiwatazama watu hao wawili, Nikodemo na Yesu. Haleluya.
Amina.
Hawa watu wawili, Nikodemo alizaliwa na Kristo alizaliwa, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini kuna utofauti wa alivyozaliwa Kristo na alivyozaliwa Nikodemo. Nikodemo alizaliwa kwa mapenzi ya baba na mama. Amen.
Amina.
Alizaliwa kwa mwili, yaani ni mzao wa mtu, ni mzao wa mwanadamu. Lakini Kristo hakuzaliwa kwa mapenzi ya mtu. Kristo hakuwa mzao wa mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Yeye alizaliwa kwa Roho. Amen.
Amina.
Ni mzao wa Roho, ni mtu wa rohoni. Nikodemo alikuwa ni mtu wa mwilini. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kuna mtu wa mwilini na kuna mtu wa rohoni. Kuna aliyezaliwa kwa roho, kuna aliyezaliwa kwa mwili, kwa mapenzi ya baba na mama. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Kwa hiyo Bwana anasema kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Unaona? Hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anamjibu, anamwambia usipozaliwa, yani wao walizitazama zile ishara. Haleluya. Na ishara, Biblia inasema ishara ni kwa wasioamini. Yesu hakumjibu habari za ishara, alimwambia mtu asipozaliwa mara hawezi kufanyaje? Kuuona ufalme. Haleluya.
Amina.
Lakini asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tuambiane hapa, ufalme ni nini? Ufalme ni utawala. Amen. Amen. Kwa hiyo kuna utawala wa Mungu, kuna utawala wa wanadamu. Lakini Yesu hapa anazungumzia utawala wa kimungu. Amen.
Amen.
Ambao huo ufalme kwa leo huo ufalme ni kanisa, watu waliozaliwa kwa Roho, watu ambao Kristo ambaye ndiyo mfalme anawatawala. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mantiki hapa ni kwamba Kwa nini Biblia inakaza kuzaliwa mara ya pili? Mara ya pili kwa sababu mara ya kwanza tumezaliwa kwa mapenzi ya baba na mama. Haleluya. Na ule uzao wa kwanza, ule uzao wa kwanza ni uzao ambao dhambi ilikuwa ndani yake. Dhambi ilikuwa wapi? Ndani yake. Kwa hiyo kuzaliwa mara ya pili ni kama vile ambavyo Mungu anamrudisha mwanadamu katika mpango wa kwanza wa Adamu na Hawa. Haleluya. Haleluya. Adamu na Hawa wao hawakuzaliwa. Wale waliumbwa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale waliumbwa. Kwa hiyo Adamu alipokuwa bustani, Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kabla ya dhambi haijaingia, kwa Kiswahili cha leo alikuwa ni mtu wa rohoni. Haleluya. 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 Lakini shetani ndiye aliyekuja akaharibu ule mpango wa Mungu ndani yao. Haleluya. Ngoja nirudi kwanza hapo kidogo, kwamba shetani alikuwa anatafuta utawala ambao aliukosa kule mbinguni. Alipofukuzwa akaweka kisasi na Mungu. Sasa kisasi chake kwamba atakifanyia wapi? Kwa mwanadamu. Na ndiyo maana alienda pale bustanini. Haleluya.
Amen.
Kwamba sasa nimekosa kutawala mbinguni, nitatawala wapi? Duniani. Na huwezi kutawala duniani. Ili uweze kutawala lazima pawe na vitu vinne. Haleluya. Katika utawala lazima pawe na vitu vingapi? Vinne. Haleluya. Haleluya. Kwanza pawe na nchi, ambako katika nchi pawe na watu, watu pawe na sheria, sheria pawe na mfalme. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mfalme kwamba sasa anakaa kwenye utawala, kwamba pana watu na watu wamepewa sheria na watu wapo katika nchi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ili shetani atawale mbinguni alikosa, lazima awe na watu. Lazima awe na watu. Hata watu atawapata wapi? Na ndiyo maana alienda bustanini pale ambapo ndio watu wapo, lakini watu wale walikuwa chini ya mikono ya Mungu. Haleluya. Sasa ili kuwatoa wale watu nifanyaje? Kwa hiyo akatengeneza mbinu za, kwa Kiswahili cha leo, kulubuni. Kulubuni, kuwadanganya kupitia lile tunda alowaambia mtu atakapokula tunda hilo la ujuzi wa mema na mabaya, hakika siku hiyo atakufa. Mungu ndivyo alivyosema. Shetani akasema hautakufa, bali siku hiyo utakapokula utafumbuliwa macho, nawe utakuwa kama Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa Hawa, unajua shetani hakumdanganya Adamu, na kwa Adamu asingepata nafasi. Shetani alimdanganya Hawa. Haleluya. Kwa sababu Mungu hakusema na Hawa, Mungu alisema na Adamu, Adamu alisema na Hawa. Haleluya. Haleluya. Sasa shetani akasema, ninaenda kwa huyu mwanamke katika mlango huu nitapata utawala hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kumbuka ule mti ulikuwa wa ujuzi wa mema na mabaya. Haleluya. Haleluya.
Wakala lile tunda, yule akala tunda yule Adamu, yule Hawa. Biblia inasema Hawa alipokula lile tunda akasema, kwanza latamanika kwa macho, pili lafaa kwa chakula. Amen. Akala yule mwanamke akala, lakini alipokula yule mwanamke lile tunda hakuwa uchi. Haleluya, haleluya, haleluya! Mpaka alipompelekea nani? Adamu. Adamu alipokula tu, yaani alipomeza tu lile tunda, ghafla wote wakawa ufahamu umefanyaje? Wa kujua nini? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunakumbuka walijificha, eh? Si ndio? Na wauliza swali, je, mwanzoni walijificha kabla hawajala? Je, hakuwa mwanaume Adamu? Je, Hawa hakuwa mwanamke? Je, walikuwa watembei pamoja? Bwana Yesu apewe sifa. Kitu gani kiliwafanya wajifiche sasa? Ufunuo umeingia, wamefunuliwa akili. Amen. Kwamba yule mwanamke sasa anajitambua, mimi ni nani? Ni mwanamke. Kwa ule utu sasa unamwambia wewe ni mwanamke, hautakiwi mwili wako uonekane mbele ya mwanaume. Akajificha. Na mwanaume utu kaingia, ukamwambia wewe ni mwanaume. Kwa hiyo sasa uchi wako, mwili wako hatakiwi mwanamke afanyaje? Auone. Kila mmoja alijificha kivyake. Bwana Yesu apewe sifa. Kule shetani anangojea. Haleluya. Yaani anachongojea kule shetani, mpango wake anachongojea jambo moja tu, tayari Hawa nimeshawafutanisha na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipofika bustanini, maandiko yanasema alipomwita Adamu, Adamu, Adamu akasema niko uchi, si ndio? Mungu akamwambia hivi, ni nani? Sikiliza maneno haya, ni nani aliyekwambia wewe uko uchi? Umeona hapo? Ni nani aliyekuambia wewe upo? Yaani ufahamu wa kujua wewe upo uchi, huo ufahamu nani amekuambia? Umeona hapo eh? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamfukuza Adamu na Hawa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa kutokutii. Wamesikiliza roho idanganyayo. Amen. Kwa hiyo dhambi ikafanyaje? Ikaingia. Bustanini pale panawakilisha kanisa leo. Haleluya. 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 Ni patakatifu pa Mungu leo hapa duniani, ambaye ni wewe leo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa kwamba kule alikuwa anasubiria Mungu alipomfukuza Adamu, walienda nchi ya Nodi kando ya bustani, ndio wakaenda kujuana kule. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Maana yake ni kwamba kwa nini Mungu aliwafukuza? Kwa maana ya kwamba hawakutii amri na maagizo aliyowaambia, aliwafukuza. Na ndio maana ukisoma Biblia inasema kwamba baada ya kuwafukuza ile dhambi ilipoingia, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 22 na 24 pale chini, Bwana anasema, anawaambia malaika wake wale makerubi na maserafu, anawaambia sasa huyu mtu amekwisha kuwa kama mmoja wetu, akijua mema na mabaya. Sasa makerubi akaweka walinde ule mti wa uzima. Biblia inasema asije akanyosha tena mkono wake akala matunda ya mti wa uzima, akawa hai akaishi milele. Kwa hiyo kwamba pasingeliwezekana tena, kwa sababu dhambi imeshaingia, maana dhambi haina umilele. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Yule mti wa uzima ukalindwa, ambao ndio leo Ule mti wa uzima pale bustani ya Edeni, ule mti wa uzima ulikuwa ukilindwa, unamwakilisha Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Yesu anakuambia mimi ndimi njia, kweli na nini na uzima. Sasa Adamu na Hawa walipotoka pale bustanini, wakamjua mkewe, akazaa watoto. Na nikwambie sababu gani Hawa alipokuwa amekula lile tunda hakuwa uchi? Ni hivi, shetani alikuwa mtafuti, alikuwa na shida na Hawa. Hawa alikuwa ni mlango wa kumpata Adamu. Amina. Kwa nini? Kwa sababu Adamu ndio mwenye uzao. Amen. Kwani mwanamke ana uzao? Eh? Mwanamke ana uzao? Mwanamke ana watoto? Eh? Mbona mnashangaa? Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke ana watoto? Eh? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Nauliza swali, mwanamke ana watoto? Mwanamke hana watoto. Mwenye watoto ni mwanaume. Bwana Yesu apewe sifa. Mwanamke ni tumbo tu la kuzalia. Haleluya. Ninyi wenyewe wanawake si mpo hapa? Ikitokea kwa wanaume au mwambie mwanaume chukua watoto wako. Hamusemi? Hamusemi chukua watoto wako? Sasa kama wewe ni watoto wako, kwa nini unamwambia mwanaume chukua watoto wako? Haleluya. Haleluya. Watoto wako kwa mwanaume. Haleluya. Mwanamke ni kama shamba ambalo wewe unaloenda kulima. Bwana Yesu apewe sifa. Kwani shamba ukilima yale mazao ni ya nani? Sio la shamba. Eh? Eh? Alafu shamba linabaki na nini? Ni uone mkulima anatoa mazao yake yote anayepeleka wapi? Alafu shamba linabaki empty. Kwa hiyo shetani alikuwa anatafuta Adamu, maana Adamu ndiye mwenye uzao, watoto hutoka kwake, kizazi kinatoka kwake. Kwani kimpata Adamu, Mungu akimfukuza ataenda kumjua mke, atapata watoto. Katika watoto anapata watu, katika watu anapata taifa, si ndio? Eh? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Adamu alipozaa wale watoto walikuwa na mbegu ngapi? Eh? Eh? Mbili. Kaini alikuwa ni mbaya. Abeli alikuwa, unaona? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Shetani akafanyaje? Kizazi tayari kimeshapatikana. Sasa shetani akafanyaje unajua? Kwa sababu tayari kuna mwema, tayari kuna mbaya. Maana yake ni kwamba hivi, yule mwema ndo alikuwa anawakilisha kufanya mapenzi na Mungu, na yule mbaya alikuwa anawakilisha kufanya mapenzi na. Sasa dawa yake hapa, huyu Abeli auawe. Umeelewa? Yule mtu wa Mungu afanyaje? Anayewakilisha mema ya Mungu afanyaje? Ili wote, ili abaki huyu, ili kizazi chote kiwe cha nani? Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni kwamba hivi uzao wa mwanadamu sasa, hakuna uzao mwema, hakuna uzao mtakatifu, hakuna mzao wa haki, hakuna mzao. Haleluya. Maana kile kizazi cha mwanadamu tangia hapo shetani akawa amekikalia juu. Sawa? Ndio maana ya kwamba Biblia inasema kwamba wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa maana ya kwamba hivi kabla ya Kristo kuja, Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya Kristo kuja, wote Walikuwa wanatembea kwa neema. Hawa akina Musa, akina Ibrahimu na wanani walikuwa ni mzao wa mwanamke. Haleluya, haleluya! Uzao wa kimwili, uzao wa kibinadamu ambao dhambi ina nguvu juu yao, ambao shetani ana nguvu juu yao. Bwana Yesu apewe sifa. Hata sasa hivi hapa, uwe umeokoka haujaokoka, na nizungumzie uwe umeokoka. Sasa wewe umeokoka na wewe ni mtakatifu, si ndio? Wewe ni mtakatifu mwanaume, wewe ni mtakatifu mwanamke. Bwana Yesu apewe sifa. Mnapozaa mtoto, hamuzai mtoto mtakatifu, mnazaa mtoto mwanadamu mwenye asili na tabia ya kibinadamu na shetani. Ujue hicho kwamba uzao wa mwanadamu una tabia ya kibinadamu na shetani. Haleluya! Mnayakumbuka maandiko haya, eh? Ndiyo. Sasa yule mtoto hata kama ni kwamba mimi nimemzaa, kama hakuzaliwa mara ya pili, haleluya, haleluya, bado anabakia uzao wa kibinadamu wenye tabia ya kibinadamu na shetani. Amen, haleluya. Ukizaliwa kwa Roho, Bwana Yesu apewe sifa. Japokuwa ni mwanadamu, japokuwa upo kibinadamu, umezaliwa kwa Roho, unakuwa mwanadamu mwenye tabia ya kimungu ndani yako. Sasa ndio kunakuwa na utofauti. Kwa hiyo huyu mwanadamu aliyezaliwa kwa Roho sasa, Bwana Yesu apewe sifa, ambaye yupo katika mwili, maisha yake, tabia zake na mwenendo wake ni tofauti na yule aliyezaliwa kwa mapenzi ya baba na mama, ambao uzao huo wa mapenzi ya baba na mama hata uingie makanisani, hata uabudu, hata ufanye ibada, haleluya, shetani ameukalia. Hauwezi kuitenga dhambi, hauwezi kuiogopa dhambi, hauwezi kuichukia dhambi. Hata kama anaweza kusema hili ni baya, hili ni baya, hili ni baya, hata kama ataanza kufanya baya, bado yeye ni uzao wa kibinadamu, bado yeye sio mzao wa Mungu. Haleluya! Kama mnaamini, tumwangalie Nikodemo. Bwana Yesu apewe sifa. Tumwangalie nani? Nikodemo. Amen. Alikuwa ni mtu mchaji, alikuwa ni mtu anayesali, alikuwa ni mtu anayeomba. Unaweza ukawa unaomba lakini bado wewe si mzao wa Roho. Unaweza ukasali bado wewe si mzao wa Roho. Unaweza ukasifu bado wewe si mzao wa Roho. Unaweza kufanya yoyote bado wewe si mzao wa Roho. Unaweza usinywe pombe, unaweza usiwe mchawi, unaweza usiwe mzinzi, unaweza usiwe mwongo, unaweza, maana hayo yote kiakili ni mabaya, lakini bado sio mzao wa Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni kwamba hivi huna budi kuzaliwa kwa Roho, huna budi kuzaliwa mara ya pili. Kwa nini? Kwa sababu uzao wa mara ya pili ni uzao hauna dhambi, ni uzao wa haki, ni uzao mtakatifu, ni uzao mwema, ni uzao ambao wenye tabia ya kimungu, tabia ya mbinguni. Ngoja nikwambie, kanisa ni mtu aliyezaliwa mara ya pili. Huyu mtu aliyezaliwa mara pili, ijapokuwa yuko hapa duniani, anaishi katika mwili. Amen. Haleluya. Kumbuka kuwa mtu ni roho. Haleluya. Hata yule mtu ni roho au yule mtu wa ndani ambaye dhambi iko ndani yake, yule mtu wa ndani kama hajahuishwa, haleluya, katika mwili huu unaotembea, wewe unatembea kama ni mtu mzima unayepumua, lakini mtu wa ndani amekufa kiroho. Sasa kuzaliwa kwa mara ya pili anahuishwa. Amen. Amen. Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo.
Nikodemu na Kornelio aliambiwa kamwite Petro atakuambia kupasayo, si ndio? Petro alipokuja alimwambia nini? Alimhubiri Yesu na kaenda akabatizwa kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Sasa tukirudi leo hata kwenye habari ya kiroho sasa, katika habari ya Wakristo tuliopo leo, Bwana Yesu apewe sifa. Tuna Wakristo makundi mangapi? Na yenyewe nayo ni ya kiroho vile vile. Sawa? Eh? Na wenyewe ni wa kiroho, wa kiroho vile vile, lakini ziko roho hizi mbili. Kuna roho wa kweli na roho wa uongo. Sawa? Roho ya uongo inazaa na roho wa Kristo ya kweli inafanyaje? Inazaa. Sawa? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ngoja nikwambie, kizazi cha kiroho cha Wakristo ambaye nakwambia makundi mawili na vizazi vyao pia vimetofautiana. Kanisa la kweli, kanisa halali, mzao wa kweli wanazaliwa Matendo ya Mitume. Haleluya. Kanisa sio la kweli, mzao sio wa kweli, wanazaliwa Mathayo 28. Umeelewa? Haleluya. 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 Ndio maana Mathayo 28 kule, Bwana Yesu apewe sifa. Kule hakuna wokovu. Kule hakuna jina. Hakuna kule. Kule hamna kanisa. Hamna kule. Kwa nini? Kwa sababu kanisa halikupatikana Yesu akiwa katika mwili. Sijui unanielewa? Kanisa halikupatikana Yesu akiwa katika mwili. Mathayo 28 Yesu akiwa katika mwili. Haleluya. Matendo ya Mitume Yesu akiwa katika roho, amefufuka. Kumbukeni, katika mwili kilichomfanya Yesu kufa ni nini? Kilichomfanya Yesu kufa katika mwili alichukua dhambi ya wanadamu. Kwa katika mwili kuna dhambi. Haleluya. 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 Na ndio maana alikufa kwa sababu alipochukua dhambi. Amen. Amen. Hata kuzikwa ni kwenda kuuzika ule utu wa dhambi, ule utu wa kale. Akafufuka, Biblia inasema akafufuka katika upya wa uzima. Haleluya. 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 Sasa ule upya wa uzima katika roho ndio sasa Yesu akazaa kanisa, mtu aliyemwamini, mtu aliyetubu, mtu ambaye anaijua dhambi akaikataa, anajua dhambi akaikimbia, kwa sababu sasa dhambi ni utu wa kale, dhambi nitahukumiwa, dhambi nitatengwa na Mungu. Ndio maana sasa akamwamini Yesu aliyefufuka, akamwamini Yesu aliye hai, akamwamini Yesu aliyefufuka, sio Yesu aliye katika mwili. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata leo kuna Wakristo wa Yesu katika mwili, kuna Wakristo wa Yesu katika roho. Hawa ni watu wawili tofauti. Haleluya. Haleluya. Na wale waliokuwa na Yesu katika mwili, Yesu aliwaambia hao hawataniona tena. Amen. Amen. Bali ninyi mtaniona. Kwa kuna watu nakwambia leo wako hapa duniani wanasema wanamtumania Yesu, wanamngojea Yesu, kama hawakuzaliwa kwa Roho wa Kristo hawatamwona. Hawatamwona. Haleluya. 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 Uzao wa mwanamke hauna uzima ndani yake. Hauna. Hauna.
Haleluya. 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 Bwana Yesu apewe sifa. Unatembea kama umezaliwa kwa roho, unatembea katika mwili. Ndio maana mtu aliyezaliwa kwa roho huwaza yaliyo ya Mungu. Amen. Amen. Haleluya. Haya maandiko haya yameandikwa kwa roho. Amen.
Amen.
Na kazi ya Roho Mtakatifu ni kutuongoza katika neno la Mungu. Inakuwaje mtu anasema na Roho Mtakatifu afahamu maandiko? Huyo Roho Yesu anasema atakapokuja atawaongoza na kuwatia katika kweli yote, na kuwatia maana kuwaweka. Naye huyo Roho atawafundisha na kuwakumbusha yote niliyowaambia nikali pamoja nanyi. Yaani huyo Roho sasa atawakumbusha, atawafundisha yale ambayo Yesu alikuwa amesema katika mwili, ili awaletee maana katika roho. Sasa leo sisi kanisa hatuwezi kumfanya Yesu leo kila siku. Walio katika mwili wanamfanya Yesu ni mwana tu maisha yao yote. Kanisa limezaliwa na Yesu katika roho.
Amen.
Kwa hiyo kanisa ni mali ya nani?
Ya Yesu.
Si Yesu alisema kanisa langu?
Amen.
Alisema kanisa letu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Bwana Yesu apewe sifa. Alisema kanisa la? Kanisa langu. Kwa hiyo kama ni kanisa langu, kanisa linamwabudu nani?
Yesu.
Linamwinua nani?
Yesu.
Linamtukuza nani?
Yesu.
Linamsujudia nani?
Yesu.
Kanisa halimjui mwingine zaidi ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Lakini Mathayo watu wa Mathayo 28 kule kwenye utatu wao wanafundishwa Yesu ni mwingine, alafu atamjua baba yake. Na Yesu anasema kwamba hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Mnataka niwaambie Mathayo 8, no, Yohana sura ya 8 mstari wa 19. Soma hapa. Soma Yohana 8:19. Fungua haraka haraka Yohana 8:19. Yohana 8:19.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Ngoja nisome huko kwenye microphone. Yohana 8:19. Sawa? Itazame Biblia yako. Basi wakamwambia, yuko wapi baba yako? Aliwajibu eh? Aliwaambia yuko wapi? Eh? Hapa wanamuuliza basi yuko wapi baba yako? Si ndio? Wakamwambia, yuko wapi baba yako? Yesu akajibu, mimi hamnijui wala baba yangu hamjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na. Unaona hapo? Unaona hapo? Hapa Yesu yupo katika mwili, Yesu yupo katika roho. Maana baba wa mwili wa Yesu ni roho. Hata angewaonyeshaje? Na huyo roho yumo ndani yake. Si mnakumbuka alisema Baba yu ndani yangu na mimi ni ndani ya Baba? Hata kama Baba, unaposema Baba maana yake ni Mungu, si ndio? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Anasema Baba yu ndani, na ukumbuke Mungu sio jitu lile, Mungu ni roho. Kwa hiyo roho yuko wapi? Kwa hiyo roho ndio baba wa mwili wa Yesu. Sasa hawa anamwambia tuonyeshe baba yako. Ndio maana nawajibu, mimi hamunijui Ina maana kama wangelimjua Yesu wangepata jibu kwamba yeye huyu huyu ndiyo Baba mwenyewe. Ndio maana nawaambia mimi hamnijui na Baba yangu hamjui. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba yangu. Hata leo wako Wakristo mpaka leo hii hawamjui Mungu ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Hata Mkristo gani hamjui Mungu wake? Mkristo gani asimjue baba yake aliyemzaa mara ya pili? Maana kama mtoto aliyezaliwa lazima mjue baba yake. Sifa ya mtoto lazima mjue baba. Haleluya. Mtoto ambaye hamjui baba, mama atapata shida. Akikuwa tu lazima atasema, mama, baba yangu yuko wapi? Baba yangu ni nani? Baba yangu yuko wapi? Mama, mimi usiponiambia baba, mimi na wewe hatutaelewana. Baba, wengine wanasema, baba yako alishakufa vitani. Kumbe yupo mtaa wa pili. Haleluya. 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 Maana wengine walizaa mtoto kwa aibu. Hawakuzaa kwa mtoto kwa adabu. Hakuzaa mtoto kwa heshima. Na watoto wetu wakikujua tu mtoto wamezaliwa kando kando, ndio maana halina baba hilo. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mungu alikataa mtu lazima uzae kwa mpango wa Mungu. Baadaye itakuwa ni aibu. Watoto wako watanyanyasika kwa watu, watadharaulika. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Umeona Yesu alichosema pale? Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na nani? Hata leo bado Yesu pia hawamjui. Sasa kama Yesu bado kama humjui, humwelewi, humfahamu vizuri, hata utamjuaje Mungu? Utamjuaje? Na yeye anasema hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu wakati wowote, bali yeye aliyeshuka kutoka wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maana Yesu Kristo mwenyewe ndiye atakaye kuonyesha Baba ni nani. Lakini mtu mwingine asikudanganye, mhubiri yoyote, mitume na manabii walioko sasa hivi, hawa waliozukazuka hawa hawana lolote, hawa ni mitume wa Mungu tumbo.
Amina.
Kwa sababu mtume yoyote lazima awe chini ya maandiko haya. Hata mtume gani wa leo anamkataa Petro? Mtume gani wa leo anamkataa Paulo? Mtume gani wa leo anawakataa wale mitume wa Yesu? Halafu anasema yeye ni Mkristo. Anasema yeye ni kanisa. Kanisa la nani? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Shetani alipata watu watawale katika mwili, na sasa amepata watu watawale katika roho. Mathayo 11:27. Mathayo 11:27. Mathayo 11. Fungua Mathayo 11:27. Mathayo 11:27. Mathayo 11:27. Inasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba. Unaona tena hapo? Unaona hapo tena?
Amina.
Hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana. Unaona maneno hayo? Haleluya.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Unaona haya maneno hapo? Hakuna amjuaye mwana ila Baba. Ndiyo maana walifika mahali wakasema, huyu Yesu tunajua bikira huyu hajakutana na mwanaume. Unajua ukweli ulikuja hapa. Unajua Yusufu baada ya kumwona Maria ana mimba walimsumbua sana. Na ukumbuke alianza mwenyewe kwa siri, baada ya kumwona Maria ana mimba amwache kwa siri, si ndio? Lakini Roho Mtakatifu alimwambia usingizini kwenye njozi, usimwache mkeo, mimba aliyo nayo ni kwa uwezo wa Roho. Akamkumbusha kama ilivyonenwa na nabii Isaya. Anamkumbusha wapi? Kwamba nabii alinena ya kwamba bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Emmanuel. Anamkumbusha kule. Kwenda kusoma kwenye chuo cha manabii ni kweli. Hasa lile tendo ndio limedhihirika. Ndipo Yusufu alipopata kuwa salama. Na lile andiko ndio lilomfanya Yusufu atembee nalo mbele ya makuhani. Si mnakumbuka nabii alinena bikira atachukua nini?
Mimba.
Na anasema katika Isaya 7:14 kwamba Bwana mwenyewe atawapa ishara, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume na mtamwita jina lake Emmanuel. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini alipozaliwa bado taasisi ya watu wakataka kujua baba huyu mtoto baba yake ni nani. Kwa hiyo mwili wa Yesu baba yake ni Roho wa Mungu mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa leo hapa sitaki kufundisha kwamba asili mbili za Yesu katika mwili na katika roho, na kufundisha habari ya kuzaliwa mara ya pili, mtu wa mwilini, mtu wa rohoni. Ni kwamba hivi hata hapa tu pamoja Yesu alikuwepo katika mwili, bali walikuwa hawamjui. Anasema hakuna mjuaye mwana ila Baba, na hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote, tusome, soma pale, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Umeona hapo sasa? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Aha. Na narudia 27. Akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Sasa kama mwana hajakufunulia, kwa hiyo hutamjua mwana wala hutamjua Baba. Na ndio maana mpaka leo Yesu hawamjui, Yesu hawamuelewi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakubali kufunuliwa naye. Na leo ili ya kwamba leo Yesu sasa anatufunuliaje? Maana anasema na mwana apenda kumfunulia. Je, nakuuliza swali, unapenda kufunuliwa? Sasa ni kitu gani kinachotufunulia sisi leo? Ni maandiko yaliyoandikwa kwa Roho Mtakatifu. Tumjue huyu mwana ni nani na huyu baba ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako, unataka kumjua? Unataka kujua? Yohana 14. Yohana 14. Yohana 14. Yohana 14, yasome hayo na uyaandike mahali. Yohana 14 mstari wa 7. Ngoja tuanzie mstari wa 4 mpaka wa 7. Yesu anawaambia wanafunzi, nami niendako mwaijua njia.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Hawa bado wana Yesu katika mwili, lakini bado wanashindwa kuelewa njia ni nini na anaenda wapi. Haleluya, haleluya. Unaona kwamba anaenda wapi? Manake anatoka kuwa nao katika mwili, anakwenda kuwa, anarudi tena kuwa rohoni, anarudi kuwa roho. Maana roho alikuja katika mwili, sawa? Sasa anatoka katika mwili, anarudi tena wapi? Ndio maana anasema mimi niendako ninyi mwaijua njia, na hiyo njia ndio sasa Thomas anasema sisi hatujui njia na hatujui uendako. Amen. Si ndio anasema sisi hatujui uendako nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu, sikiliza Kiswahili hiki hapa, mtu haji kwa Baba ila kwa njia. Sasa nisikilizeni hapa, wahubiri wengi wanasema mtu haendi. Mkiwasikiliza hata kwenye maredio huko wanasema mtu hata kwenda kwa Baba. Maandiko yasemi hivyo, hayasemi mtu hata kwenda kwa sababu hakuna njia nyingine. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bali njia ni hii, na njia hiyo ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Sikiliza, ndio maana Yesu anasema mtu haji, hasemi mtu haendi. Sijui kama mnanielewa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtu haji. Hapa Yesu anamaanisha nini? Mtu haji pale alipo yeye, maana yeye ndiyo njia. Kwa sasa ili mtu aweze kwenda katika hiyo njia anayoenda Yesu, lazima aje pale alipo yeye. Maana anasema mtu haji kwa Baba. Baba ni Roho wa Mungu aliyomo ndani yake. Sasa ili uweze kumwamini, uweze kumpokea huyo, maneno ya Yesu katika mwili huna budi kuyakubali.
Amina.
Usipomkubali Yesu katika mwili, hutampata Yesu katika roho. Haleluya.
Amen.
Haleluya. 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 Yesu anasema mtu haji. Mtu haji kwa Baba. Na ukumbuke Yesu anasema Baba yu ndani yangu. Si ndio? Swali, kitu gani kinachokufanya wewe uende kwa yule Baba aliyoko ndani yake? Kitu gani kitakufanya uende? Kitu gani kitakufanya wewe uende kwa yule Roho aliyoko ndani yake? Si alisema ninyi ndani yangu nami ndani? Kitu gani kinachokufanya wewe kuwa ndani ya Yesu? Kitu gani kinachokufanya wewe kuwa ndani na Yesu kuwa ndani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni ile kweli, lile neno. Ni lile neno. Sawa, lile neno ni roho, sawa?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukiliamini lile neno ndio utampokea yule roho. Sawa?
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. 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 Sasa hawa walikuwa na Yesu lakini bado walikuwa hawajamjua. Walikuwa bado hawajamuelewa. Yesu anawaambia mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji. Sio mtu atakwenda, sio mtu ataenda. Hakuna njia mbili wala tatu. Njia ni hii Bwana Yesu apewe sifa.
moja. Amen.
Haleluya. Ndio maana anawaambia mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila Kwa njia ya mimi. Anaposema kwa njia ya mimi, mnajua Yesu katika mwili ni neno.
Ni neno.
Hata bila neno utamwona Mungu? Bila neno utamjua? Bila neno utamfahamu?
Hapana.
Eh? Na ndio maana leo kitu gani kinatufunulia? Ni neno. Haleluya. Ndio maana haya maandiko yaliandikwa ili yatufundishe sisi tufunuliwe kujua Mungu ni nani, Baba ni nani, Yesu ni nani. Sasa mstari wa 7 ndio unatujibu, ndio tunafunuliwa sasa. Mstari wa 7 unasema, kama mngalinijua mimi. Tunakumbuka maandiko matatu, hili ni la tatu. Yohana 8 anasema kama mngalinijua mimi, mngamjua na Baba. Mimi hamnijui na Baba hamjui. Si ndio?
Amina.
Si ndio? Mathayo 11 anasema kwamba nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hapa huu mstari wa 7 hapa ndio tunamjua mwana na tunamjua Baba. Huu mstari wa 7. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haya, tusome. Yesu akawaambia, kama mngalinijua mimi, si ndio?
Amen.
Anaposema kama mngalinijua mimi, hapa maana yake nani? Maana yake ni hivi, kama mngalinijua mimi mwana, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amen.
Si ndio?
Amina.
Si ndio?
Amen.
Kama mngalinijua mimi mwana. Haleluya.
Amen.
Mngalimjua na Baba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Narudia, kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Sawa?
Amen.
Anaambia tangu sasa
mnamjua.
Tangu sasa
mnamjua.
Na mmefanyaje?
Mmemuona.
Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Nitoa miwani ili unione na kwa macho. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 7 Yesu anasema kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Amen.
Nawauliza swali hapa. Nani waliyemwona?
Yesu.
Eh?
Ni Yesu.
Waliyemwona nani?
Ni Yesu.
Waliyemjua ni nani?
Ni Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni mwana na Yesu
ni Baba.
Umeelewa?
Ndio.
Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Umeelewa?
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mwana ni huyo huyo, Baba ni huyo huyo.
Amen.
Ndio maana Mathayo 28 Yesu aliposema mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Umeona?
Mtakatifu.
Kwa hiyo Yesu ndiyo huyo huyo Mwana, ndiye huyo huyo Baba, ndiye huyo huyo Roho Mtakatifu.
Amen.
Na ndio maana Yesu akusema mkiwabatiza kwa majina. Alisema mwabatize kwa jina.
Kwa jina.
Hapo sitaenda kujifunua.
Amina.
Anasema hakuna mjuae mwana ila Na hakuna mjuae Baba ila Na yeyote ambaye mwana apenda
Baba. Mwana. kumfunulia.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tayari tumeshaelewa Yesu ni Baba. Amen.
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 Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunarudi katika kuzaliwa mara ya pili. Kuna mara ya kwanza tunazaliwa na Baba.
Baba.
Na Baba katika mwili. Na Baba katika mwili tunapozaliwa si tunachukua jina lake. Je, na katika roho sasa ni baba gani katika roho anayekuzaa wewe mara ya pili ambaye Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si kila baba lazima awe na jina.
Amina.
Hata kanisa katika roho tunazaliwa na roho wa Yesu.
Amen.
Kwa hiyo Yesu ndiyo baba yetu.
Amina.
Ndio maana kanisa ni mali yake.
Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Sasa utasemaje wewe umezaliwa mara ya pili? Humjui aliyekuzaa. Wewe utakuwa mwana wa nani? Mwana wa nani?
Shetani.
Ndio maana shetani yule Mungu alimdanganya Hawa, si ndio?
Amen.
Haleluya. Mkila lile tunda mtafumbuliwa Alifumbuliwa macho, sasa akawa kama Mungu.
macho. Hapana.
Akafumbuliwa macho akawa uchi.
Eh.
Unaona? Akafumbuliwa macho akawa uchi. Baada ya kuwa kama Mungu akawa Na aibu yake kweli akaiona.
uchi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukimsikiliza shetani mwisho ya siku utapata aibu.
Amen.
Utapata aibu. Usipomkubali Yesu leo utapata aibu.
Amina.
Usipolichukua jina lake leo utapata aibu.
Amen.
Usipokubali Yesu ni Mungu utapata aibu.
Amina.
Maana ndio Yesu huyu huyu atakayehukumu ulimwengu.
Ulimwengu.
Hata atahukumu dunia nzima yeye kama nani?
Kama Mungu.
Atahukumu vitu vya mbinguni na vitu vya wapi?
Duniani.
Na vitu vya wapi?
Chini ya
Chini ya nchi kuzimu. Yeye ni nani?
Ni Mungu.
Ndio maana anasema kama leo watu hawakubali kupiga hiyo goti mbele yake, siku hiyo kila goti litapigwa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Amen.
Kila goti litafanywaje?
Litapigwa.
Litapigwa. Hata ni vizuri tuanze kumjua Yesu leo. Shetani akaenda akaona Rumi, akaona Yerusalemu nimeshindwa kuwaangusha mitume, akakimbilia Rumi kwenye utawala, kwenye dola iliyokuwa inatawala dunia wakati huo.
Rumi.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Akajenga uongo wake kule, akaja na kitu kinachoitwa utatu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hayo yanaitwa ni mafundisho ya uongo. Sio imani ya Yesu hiyo. Hao bado ni watu wanaozaliwa kwa mwili, Kwa mwili ambaye roho ya uongo iko wapi?
Kwa mwili. Ndani
Imo ndani yao. Ukweli ni huu kwamba Yesu anawaambia mitume, anawaambia kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
Amina.
Filipo akasemaje pale mbele? Mstari wa 8. Filipo anasemaje? Filipo anasema, yaani pamoja Yesu amesema hayo, bado Filipo hajaridhika. Bado Filipo hajaelewa bado. Nani inasema? Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba ya kutosha. Si ndio?
Amina.
Maana yake hayo uliyotuambia bado hatujatosheka. Maana yake kwamba haingii akilini bado. Yaani wewe ndio Baba. Tafsiri yake yaani wewe ndio Mungu. Hapana, tuonyeshe baba yako. Haleluya.
Amen.
Swali na wauliza, ningewaonyesha? Haisio baba ni roho. Yuko ndani ya mwili. Ndio maana naambia aliyeniona mimi amemwona Baba. Wewe wasemaje? Tuonyeshe Baba. Anaambia pale, siku zote hizi nimekuwa pamoja.
Nanyi.
Soma hayo maandiko. Hebu inamia kwenye Biblia, soma. Soma hiyo 8. Fungua mwenyewe soma. Inasema Filipo akamwambia Bwana. Yaani Filipo alipoambiwa na Yesu kwamba kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba, tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Filipo bado hakutosheka na lile jibu. Filipo akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. 9, Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Amen.
Unaona hapo?
Amina.
Pamoja na kwamba siku zote Yesu alikuwa naye na wasingeweza kumjua kwa sababu Yesu amesema hakuna mjuaye mwana ila Baba, hakuna mjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Sasa Yesu hakuwafunulia, bali alikuwa anaonyesha kwa matendo. Maana Mungu wenu akija, vipofu wataona, viziwi watasikia, mabubu watasema, viwete watatembea, wenye dhambi watahubiriwa habari njema, si ndio?
Njema.
Sasa ni kweli hayo yote hayo ni Yesu ndiye aliyekuwa anayafanya. Ndio maana Nikodemo akasema hakuna mtu akifanya ishara hizi isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Kwa maana Nikodemo hakumfahamu Yesu kuwa ndiye. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata Martha si alimwambia Yesu kwamba Bwana, kama ungelikuwepo hapa hizi siku tatu, ndugu rafiki yako au ndugu yetu asingalikufa. Maana walimjua Yesu ni mponyaji.
Amina.
Na ndio maana walituma watu kwenda kwa Yesu wamwite Yesu aje amponye Lazaro. Na Yesu hakwenda kwa maksudi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kwamba hivi walizoea kumwelewa Yesu katika muujiza wa uponyaji, lakini hawakumjua katika uwezo wa kufufua.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndiyo ilivyo, kwa sababu karibu kila manabii hata waliotangulia, Bwana Yesu apewe sifa, walikuwa wanaponya magonjwa, lakini walikuwa hawawezi kusamehe dhambi na hawawezi kufufua mtu aliyekufa.
Amen.
Sasa Yesu akasema sasa hapo kwa Lazaro ndio nitajitukuza. Akamwacha Lazaro afe.
Afe.
Siku ya nne sasa anawaambia wanafunzi wake, twendeni tukamwamshe Lazaro. Si ataamka mwenyewe? Yeye anawaambia kumwamsha kwa maana
Ya kumfufua.
Kwa maana amekufa. Wale wanadhani kwamba amefanya nini?
Amelala.
Amelala usingizini. Martha, Yesu alipokuja kwa Martha, Yesu akamwambia Martha, ndugu yako atafufuka. Ngoja nikuulize swali. Nabii yoyote hapa duniani anaweza akajimwambafai hivi?
Hapana.
Anaweza kusema ndugu yako atafufuka? Anaweza?
Hapana.
Kwa nini? Kwa sababu hafufui kwa uwezo wake yeye Mwenyewe, ni mpaka uwezo wa Mungu wa mwingine.
mwenyewe.
Na ndio maana mpaka aombe huyo mwenye uwezo ndio alete neema. Anaweza analeta au asilete?
Asilete.
Asilete. Kama mnasoma vitu vingi vingi, Msumbiji kuna mtu nabii mmoja kule Msumbiji, kuna mtu alikufa. Nabii alizuia watu, aliwaambia huyu atafufuka. Akaingia ndani siku, wiki. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Serikali kaja juu ikamkamata. Haleluya.
Amen.
Sikiliza, Roho wa Mungu asipokushuhudia fanya, usijimwambafai kwa watu, utaaibika. Nakwambia ukweli. Amina Chifupa hajaaibisha watu. Hakutangaziwa atafufuka. Watu wa kutoka dunia mbalimbali kuja kushuhudia. Alifufuka? Umeona? Lakini alikomba hela zao tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Roho mpaka kushuhudie. Martha akaambiwa na Yesu, ndugu yako atafufuka. Maana Yesu ana uwezo.
Amina.
Yesu haombi kokote. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Yesu haombi kokote.
Kokote.
Mamlaka anayo. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Yesu alikuwa hatumii jina. Kama kungelikuwa kuna baba zaidi ya yeye, angelitumia jina lake.
Jina lake.
Je, Yesu alikuwa anatumia jina?
Hapana.
Alikuwa anaomba kutumia jina?
Hapana.
Yesu alitumia mamlaka. Mimi nakuambia. Si ndio? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia Martha, ndugu yako atafufuka. Akasema atafufuka siku ya mwisho katika kiyama cha wafu. Maana maandiko yote ya unabii yalisema kuna kiyama cha wafu, ufufuo wa watu waliolala makaburini wote wanafanya nini?
wote
Kwa Martha akili yake ilikuwa hiyo kwamba ni kweli atafufuka hiyo siku ya nini?
Ya mwisho.
Lakini akamwambia ndugu yako atafufuka. Yesu alimwambia, soma hiyo Yohana 8, Yohana 11. Soma hiyo Yohana 11. Yohana 11 mstari wa 22. Anzia 21. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa ndugu yangu hangalikufa. Lakini hata sasa anajua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Hawakumjua kwamba Yesu ni nani. Haleluya.
Amen.
Amen. Ndio maana hapa anasema kama ukimwomba lolote, ukimwomba nani?
Amina. Mungu.
Mungu atakupa.
Mungu.
Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. 24. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na unaona jibu anamwambia?
Uzima. Amina.
Alimwambia kuna mwingine anayefufua?
Hapana.
Alimwambia mimi ndimi huo. Hapa Yesu asemi hivi. Hapa Yesu asemi mimi ndimi huu. Elewa hapo. Elewa hiyo sentence. Yesu asemi mimi ndimi huu ufufuo. Anasema mimi ndimi huo. Kwa sababu akili yao ufufuo si uko siku za mwisho, si kuna yupo mwingine atakayefufua.
Amina.
Sasa Yesu kwa wakati wa sasa ndio anamjibu kwamba huyo ambaye anayefufua siku hizo ndiyo mimi leo hapa nafufua Lazaro.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio hiyo siku ungojea huko. Sasa hivi Lazaro ndugu yako, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
Amen.
Akamwambia mmemweka wapi? Haleluya.
Amen.
Wakamwambia hapana, ananuka, maana hivi sasa ni siku 4. Yesu akamwambia, sikukwambia kwamba utauona utukufu wa Mungu? Twendeni mlikomweka kaburini. Wakaenda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mwana anatembea, lakini hawajui yeye ni Bwana. Hawajui yeye ndio Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hawajui kwa sababu alivaa nini? Mwili. Sawa?
Amen.
Kaburini alipoenda, maandiko yanasemaje? Aliomba?
Hapana.
Eh? Eh? Hebu tuangalie kaburini Yesu alifanyaje? Mstari wa 40. Mstari wa 40, 11 hiyo hiyo Yohana. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami najua ya kuwa wewe unanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Unaona hapo mwisho alitumia mamlaka.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Njoo kwa sauti.
Kwa sauti.
Haya, Lazaro ni yupi? Eh? Lazaro ni yupi? Lazaro ni yule mtu. Mtu ni roho, si ndio? Roho yake ifanyaje?
Amina. Iliyotoka kaburini.
Mwili wake ulikuwa uko wapi? Roho yake ilifanyaje? Kwa Yesu aliita mwili ulio kaburini au roho?
Ilitoka. Roho.
Roho. Njoo. Roho ikaingia kwenye mwili, akafanyaje?
Kwenye mwili. Akaamka.
Amina.
Na ndio maana siku ya mwisho hiyo roho zote zitaurudia ule mwili. Kila mwili kama uliliwa kwa na mamba na nini, ule mwili utairudia ile roho, atafufuka.
Amen.
Ndio maana Biblia ukisoma Ufunuo inasema bahari itatoa wafu wao waliokufa baharini, kule kule baharini. Oh. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Waliokuwa wamemezwa ndani ya tumbo la simba, alipofia simba. Oh. Waliotoka kwenye makaburi watafanyaje? Popote mwili wa yule mtu ambao uliokuwa umefia pale, ile roho itatumbukia wapi?
Pale.
Pale pale.
Amina, amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Maana roho zote, yeye ni Mungu wa roho za wote wenye mwili. Na ndio maana sasa Biblia inatuambiaje? Inatuambiaje? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Petro wa kwanza 23. Petro wa kwanza 23. Petro wa kwanza 23. Mstari wa 23 nasema, kwa kuwa umezaliwa mara ya pili. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 23. Kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyo, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwamba kuna mbegu inayoharibika na kuna mbegu isiyo haribika. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana mwanadamu anayezaliwa na mwanadamu yumo katika mbegu inayoharibika, ndio maana anakufa na kuoza. Sawa?
Amen.
Haleluya. Lakini huyu aliyezaliwa mara ya pili, na ndio maana ya kwamba aliyezaliwa mara ya pili, leo tuko katika mwili wa damu na nyama, tukifa huu mwili wetu unaenda mavumbini. Amen.
Amen.
Tukifufuka tunapewa mwili mpya ambao ndio utakaokuwa unadumu milele pamoja na Bwana.
Mpya. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa.